Naomba nikujuze ripoti kutoka nchini Kongo kutoka kwa mwanahabari mashuhuri maarufu kwelikweli Cedric Sadik Mbala kupitia website ya Iris Football ya Kongo, ambayo ni moja ya website yenye nguvu zaidi katika nchi ya Kongo kwenye upande wa michezo. Yeye alifanya mazungumzo na idara ya mawasiliano ya timu ya Maniema. Sasa mazungumzo yao yalikuwa yanamuhusu mchezaji Maxi Mpia Nzengeli, na ameweka wazi kuwa kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya timu ya Maniema ya Kongo ni kwamba nahodha wao wa Maniema Maxi Mpia Nzengeli alikwisha sajili timu ya Yanga tangu tarehe 26 mwezi uliopita wa 6, na amesaini mkataba wa miaka miwili. Na uko Kongo ripoti namtaja Maxi Mpia Nzengeli kuwa yeye ndiyo mrithi wa nafasi ya Bernard Morrison Ombre Perigrosso Dangerman katika msimu unaokuja. Sasa kabla sija kueleza kiundani zaidi kwamba huyu Maxi Mpia Nzengeli ni nani, taarifa nyingine zilikuwa zinawahusisha Yanga na mchezaji Philippe Kinzumbi wa TP Mazembe, ambaye yeye ameonekana katika mazoezi ya timu ya TP Mazembe tangu jana akiwa mmoja wa wachezaji 15 ambao wao wameanza kujifua na TP Mazembe, akiungana na nyota wa zamani wa Yanga Mukoko Tonombe kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa hiyo uwepo wake katika mazoezi umeanza kupunguza ule uvumi kwamba nyota huyu Philippe Kinzumbi naye anakuja kuchukua nafasi ya Tuisila Kisinda El Kohetu upepo wa kasi katika timu ya Yanga, kwa sababu ameonekana akiwa na furaha na akijiandaa na majukumu mapya ya msimu unaokuja. Lakini katika kikosi cha timu ya Mazembe, Jafet Kitambala Roberto Lewandowski wa Kongo, yeye ni mmoja wa wachezaji watatu ambao wamekosekana. Kwa hiyo Philippe Kinzumbi si mmoja wapo ambao amekosekana. Sasa turudi kwa Max Mpia Nzengeli. Huyu ni fundi wa mpira, mmoja wa wachezaji ambao wanaweza kufanya uwiano mkubwa kati ya kasi yao na uwezo wa kukokota mpira pamoja. Naomba unielewe, si kitu rahisi kukokota mpira kwa kasi kubwa sana na kuweza kuuamuru mpira kufanya vile wewe unavyohitaji. Siku ya tarehe 16 Oktoba mwaka 2020 katika hoteli ya Pullman Kinshasa, Congo DRC, Mpia ndiye aliyetikisa usiku huu kwa kubeba tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa mwaka 2020-21, ukiwa ni msimu wa 26 wa ligi ya Congo DRC. Pamoja na timu yake ya Maniema kumaliza nafasi ya pili msimu huu, alichofanya huyu kijana kilikuwa kikubwa, si kidogo. Alionyesha uwezo mkubwa na aliichezesha timu yake. Yeye ndo alikuwa anaiimbisha timu kwa namna ambavyo alikuwa anaiongoza. Kumbuka ndio nahodha wa timu ya Maniema, na licha kufunga bao 7 na assist 4, alifanya vitu vingi vikubwa ambavyo vilitosheleza kumpatia tuzo ya mchezaji bora wa msimu. Haikuwa rahisi, alipambana na wachezaji wakubwa kama Jackson Muleka, Glody Lilepo na akaweza kuchukua tuzo mbele yao katika msimu ambao golikipa bora alikuwa ni Simon Omossola kutoka Vita Club, mlinzi Joe Isama kutoka TP Mazembe, Ernest Luzola kutoka AS Vita, Nathan Idumba kutoka Lupopo, Enoch Inonga kutoka DC Motema Pembe, Mes Ngimbi kutoka Maniema Union, Karim Kimvuidi kutoka DC Motema Pembe, na kwenye ushambuliaji akiwa ni yeye Max Mpia pamoja na Claude Lilepo pamoja na Jean Baleke ambaye sasa yuko Simba na kocha bora akiwa Jean Florent Ibenge. Ana miaka 23, ana urefu wa futi 5 na inchi 7 na ni mzaliwa wa Mushi kule Kongo. Katika nchi ya Kongo, chama chao cha wachezaji hapa nyumbani Tanzania kinaitwa Sputanza, wao kinaitwa EFC.
Sasa wale walikuwa na mashindano maalum, mashindano ambayo yalikuwa yanawahusisha wachezaji ambao hawana kazi, hawana ajira, hawana timu. Yalianzishwa mwaka 2017, ndipo Max yeye akaweza kuonekana hapa, Max Mpia akichapa mpira kwa asilimia kubwa sana na wengi kumuona, safari yake ya soka ikainuka kuanzia hapa, akaanza kupata heshima kubwa sana katika nchi ya Kongo, na sasa wananchi Yanga wanatajwa kuweza kunasa saini yake. Kuna vitu kama vitatu ambavyo vinanishawishi usajili huu unaweza kuwa ni moja ya usajili bora kwa sababu huyu Max Mpia Nzengeli ana vitu vitatu. Kwanza, ana kipaji. So kila mchezaji wa pembeni anakuwa na kipaji asilia, wengi wanakuwa ni kutokana labda na kasi, kwa hiyo akapewa mazoezi, kwa sababu hakuna sehemu ngumu kucheza kama pembeni, kunakuwa na 1v1, yani mmoja dhidi ya mmoja zinakuwa nyingi sana, na lazima uwe na sanaa nyingi sana kuchezea mpira. Lakini pia njaa. Aliwahi kufanyiwa mahojiano na moja ya website hii ya wanamichezo kule nchini Kongo, akifanya mahojiano na Daniel Kubanga, mwandishi wa Leopards Act.com, msimu wa mwaka 2022 baada ya kuwa mchezaji bora ligi ya Kongo alikosa nafasi ya mashindano ya kimataifa. Alizungumza na Daniel Kubanga kwa uchungu sana akimwambia mwisho wa msimu wa mbio za ubingwa zimemvuruga sana, kutocheza mashindano ya kimataifa Afrika kumemuumiza sana, na akasisitiza kuwa amefanya mazungumzo na viongozi wake wa Maniema kuwa amekaa vyema miaka mitatu, amefanya kila kitu, sasa ni wakati wa kuweza kupata changamoto nyingine, kwa anahitaji kucheza katika timu ambazo zinacheza mashindano makubwa ya Afrika na Yanga ni mojawapo. Kwa hiyo unaweza kuona kipaji, ana kitu cha ziada, lakini pia ana njaa, lakini pia umri wake ni mdogo, miaka 23, lakini pia amefanya makubwa, lakini anakosa kitu kinaitwa heshima. Yani kwa Kongo tayari imetosha, sasa anataka heshima kubwa barani Afrika, lakini pia anahitaji fedha. Kwa hivyo vitu vitatu katika vitu sita vinanifanya kuamini unaweza kuwa ni usajili mzuri sana kwa upande wa Yanga. Unapofanya usajili wa mchezaji haswa kuweza kurekebisha makosa katika msimu uliopita, unapaswa kuangalia vitu vingi sana, na kitu ambacho mawinga wa Yanga waliotoka kwa maana ya Tuisila Kisinda, Bernard Morrison na hata aliyesalia Moloko, wanapoongezeka katika safu ya ushambuliaji, kiuhalisia bado wanabaki na taswira ya viungo wa pembeni. Hicho kitu ni tofauti kwa Max Mpia Nzengeli. Yeye ana uwezo wa kufunga bao akiwa ana enjoy katika 18 kutokana na akili yake kubwa alionayo, na ilikuwa ni moja ya mbinu ambayo alikuwa anaitumia sana timu ya Maniema. Timu inapoongezeka, Max anapoongezeka, anakuwa ni mmoja wa wachezaji ambao tayari anawapa hofu kubwa mabeki, kwa maana usahihi wake ule katika idara hiyo unakuwa ni mkubwa na namna ambavyo anaweza kujiposition. Hicho kitu walikuwa wanakishindwa kukifanya wachezaji kama Tuisila Kisinda, Bernard Morrison pamoja na Jesus Moloko. Japokuwa Moloko katika msimu ule uliopita kabla huu aliweza kuonyesha hicho kitu, hatujajua katika msimu huu unaomalizika kwa nini alishindwa kukifanya katika ubora ambao ndio ilikuwa ni sifa yake Moloko. Lakini kwa upande wa pia yeye anakifanya sana, lakini pia ni mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana kufanya safari kwa kasi na maamuzi ya haraka. Kwa hiyo wananchi Yanga, hizi ni ripoti kutoka Kongo kwamba huu usajili ulikwisha kamilika tangu tarehe 26 mwezi wa 6 huko Kongo. Tarehe 27 mashabiki wa Maniema wengi walikuwa wanafahamu kabisa mchezaji wao amesha saini Yanga mkataba wa miaka 2.